Lakini watu wengi hapa nipo ni hapa Roysa, hapa. Hi guys, mko poa? Hapa nipo ni hapa Roysa, hapa Zimmerman pali kunaitwa. Hi guys, mko poa? Hapa nipo ni hapa Roysa, hapa Zimmerman pali kunaitwa Mirema Drive, hapa Mirema. Lakini watu wengi husema hakunanga kanisa za shetani. Watu wengi husema hakuna kanisa za shetani na they are not sure kama hizo kanisa bado ziwe exist. Mi nataka kuambia kanisa za shetani ziko kwa wingi. Shetani anafanyiwa sacrifice day and night. Na sasa hapo nipo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya shetani hapa Roysambu inakuanga.
Basi bila shaka, mtazamaji na msikizaji wangu ulipo, jambo unapotupokelea, runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Moja kwa moja na kukaribisha katika kuchambua na kufafanua na kufuatilia kwenye runinga hii uipendayo OYBN Breaking News. Machibuko maibuko ya visa, vituko, mikasa na sarakasi, tukitamani kuchambua kiini cha mauti yanayotukumba kila dakika. Ni nini hii inachangia maafa ya kiholela? Nitaongelea kuhusu maafa itokanayo na dhoruba, maafa ya tufani, maafa ya ajali, vibuga, mvua, ndiyo ukipenda mafuriko. Unatizama haya yote unayatizama ni mambo yanayotokea. Angalia mafuriko teretere, vyumba zikizama, mauti ikimnyemelea binadamu. Kweli kabisa tunasikianga simulizi, mvua iliweza kunyesha sawia na Biblia ya Mkristo katika Genesis, na ikabeba watu wengi sana nyakati hizo, nyakati za Nuhu. Angalia kuporomoka kutokana na maji mingi, kibuga, upepo mzito wa kidhoruba, tufani katika mapito ya kibahari. Mambo haya nataka tusaidiane.
Asifiwe sana mpendwa.
Haya mazito, mambo mazito sana
Kanisa bado ziwe exist.
sana.
Mi nataka kuambia kanisa za shetani ziko kwa wingi. Shetani anafanyiwa sacrifice day and night. Na sasa hapo nipo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya shetani hapa Roysambu inakuanga. Kanisa ya devil kwenye watu hukuja
Basi haya yote nakuletea moja kwa moja toka kwa runinga yako OYBN Breaking News. Kipenda niite OYS Breaking News. Najiomba usubscribe kwa sababu ya video itakayofuata. Subscribe uweze kufuatilia maibuo yetu na machibuko, uweze kufahamu kadhaa wa kadhaa. Naomba usubscribe unapopokea video hii uweze kuyajua mengi, na tuko na video vingi ziko pale. Tunaenda moja kwa moja tukiangalia binadamu yuko hapa, anatuelekeza mahali kuna msingi wa madhabahu Anasema ni ya Freemason. Kweli kabisa, dunia ni huru, kila mtu akaweze kuabudu akipendacho. Lakini ukiangalia baada ya kuabudu na kuenenda kinyume na Mungu, angalia yanayofanyikia watu wetu. Watu ni wengi sana dunia wamepotea katika njia tofauti. Ukiangalia video hiyo unaona huyo binadamu anatokea kwa kioo, mtu ambaye alikuwa akienda kutafutia jamii au watoto wake, ndiye huyo unamuona nje ya kioo chake akining'inia angani kama ndege aliye na mabawa, kwa sababu ya mauti kumfuatilia. Mauti kweli, tunapoangalia pale kitabu cha Mkristiano katika Mwanzo, ukielekea pale Mwanzo utaona vizuri 2 mstari wa 17. Mungu akasema, ikiwa utakiuka maagizo ama agano haya na kukula ule mti ambao nimekuambia usile, hapo ndipo mauti yatakupata. Mungu aliweza kumuonya binadamu wa kwanza, na ndio sababu tumekuja kujikumbusha tujue mauti inatokana na nani, kiini au chanzo cha mauti. Mungu mwenyewe alikuwa asaonya binadamu wa kwanza. Angalia mauti namna yanavyotufuatilia. Unajua mauti haikupatii nafasi ya kujiaga kwa watu wako. Kuna miili ya wengi sana ilipotelea mitoni na ingine ikapotelea baharini na ingine ikapotelea hata misituni. Wakati ndege zinapokubana na sinda tofauti, wakati meli au marikabu zinakubana na tufani nzito, miili ya wengi hukosa kuokoka. Ili ujue nyakati za mwisho mwisho zimezidi kunoga. Naomba uniwie radhi kwa sababu ya wakati mwingine mambo ya intaneti inagoma goma kidogo, walakini nataka uone tufani. Angalia maorofa yakitetemeka kutetemeka, na kwa sababu ya uzito wa kibuga tunaona mambo yamefanyika kinyume na tarajio la mwenye jengo. Ukiangalia jengo hilo limeokota mabilioni au mamilioni ya pesa, lakini ndilo hilo linateremka likiangukia watu. Tazama uone jinsi mali ambayo imetafutwa kwa miaka mingi na kwa sekundi inakwenda yote kumwagika. Hii pesa unaona pale ikitingizwa na kibuga. Angalia mijengo hayo, ni mijengo imekula mali na mali na mali, lakini ukiangalia unaona mijengo hiyo inawekwa chini, si mwanadamu na sio setani, lakini kitu kinaitwa kibuga, bila kujali dhamana ya mapesa ambayo imetolewa mahali pale.
Inafikia mahali mali hiyo yote inatokelezea, inamwagika chini. Hapo ndipo unaona neno kupanda kwa sukari au kuanguka kwa sukari kunatokea kwa walio kubana na karama hii yote. Hii ni hasara binti hasara. Ukiona pesa zote ulizozitafuta zinakwisha na jua moja au sekondi moja. Kibuga ni kitu kinajulikana chenye kubeba uweza mwingi, na iko matatu yanayotetemeza ulimwengu mzima. Ya kwanza au la kwanza, sema kibuga. Cha pili, sema upepo wa dhoruba. Cha tatu, sema mafuriko inayotokana na tufani au maji ya mafuriko. Hizo tatu Mungu asipomuumba, asipoingilia, binadamu hawezi kufaulu kuziepuka. Wakati kibuga kimeelekea minji, ni hasara binti hasara zinaonekana, na siyo hasara peke yake, bali na mauti isiyo na kadirio lake. Maisha ya mwanadamu yamefurika changamoto. Maisha ya mwanadamu yamerudikana machozi na huzuni. Mwanadamu Muumba akamuumba ili akafurahi, lakini kama furaha ni hii, wanadamu watatorokea wapi? Angalia mwenye jengo hili, yeye mwenyewe hakuwa na habari ya kwamba kuna kitu kitakuja kumpelekea hasara na siku na dakika. Lakini kwa sababu ya ile bahati mbaya tusiyoijua, maneno yanakuja yanatokea kama unavyoona. Tizama video hiyo uniulize ama ujiulize, ni nini hiki kinafanyika mpaka na watu wa dini? Je, ni ghadhabu inafanya ya Mungu mambo haya yatufanyikie? Ni laana imefanyika duniani? Nauliza, ni kitu gani kinaendelea duniani? Ni kisilani kimefuata jamii au ni mikosi au ni nuksi? Ni nini kinaharibu kingine? Ukiangalia wanaofaa kuwa mstari wa mbele kumsihi Maulana katika dua zao na hata sala zao, ndiyo mmoja kando angalia.
Get up and walk. Oh, God's about to do it. Get up and walk. Tonight, y'all. God's about to do it. Get up and walk. Oh. Get them out of here. Glory. That's all right. Some of y'all looking for your miracle to walk tonight, y'all. God's about to do it. Get up and walk. Oh. Get them out of here. Glory. That's all right. Some of y'all tonight, y'all. God's about to do it. Get up and walk. Oh. Get them out of here.
Bila shaka vituko na hata sarakazi hazikuachwa nyuma. Ukiangalia mmoja ndani ya kasisi akijaribu kufanya muujiza kwa mtu aliye tayari katoa miguu. Ukisikia muhemko huo utasagaa zaidi. Muhemko akiongozwa na fikira zake na wazo lake, jaribu la bahati mbaya likamwelekea yeye mia kwa mia, akisema huyu ambaye amekatwa miguu akiwa na gurudumu, bila shaka atarudia watu wao mzima mzima. Sijui kwangu niseme ni sarakasi au niseme ni uingizaji au niseme nini kwako, na wewe utawazua hili. Nimekuachia ubaki katika kitendawili hiki.
Tujue ni nani atakayesaidia wengine katika mambo haya ya mambo yanayokumba mwanadamu kama sarakasi ni hizi. Mimi sineni, ni kunyamaza, ninanyamaza, lakini tuangalie tuone yanayotokea. Binadamu kila kunakokucha mauti inamfungulia mdomo. Kila kunakokucha kazi ya maafa yanafuatilia. Angalia ajali hii uniambie imekumbwa na kusababishwa na nini? Ni watu walioaminiwa kuomba walio na kasoro au ni ufalme wa giza umekuwa na nguvu zaidi? Nataka unisaidie, maana Muumba alihakiki kuna waombaji na pia akahakiki kuna Lusifa na jeshi lake. Mungu aliacha duniani mabambe wawili. Bambe wa kwanza ni mtu wa dini ya uombaji Mungu aliye hai, na bambe wa pili ni yule aliyeasi, anajulikana kama Lusifa. Lusifa anajulikana katika uuaji, na kwa kweli alikuwa mkorofi tangia mwanzo. Alikuwa mfanyikazi wa karibu sana na Muumba, lakini farakano kwa sababu ya vita vyake na uchongezi wake, akamchoza Muumba na akafurushwa duniani. Duniani kukafurika hofu na kukaonekana kukiwa na huzuni tele. Na kwa hivyo Mungu akamuacha Lusifa duniani na akamuumbia binadamu ili wamenyane. Angalia baada ya mimenyano jinsi ambavyo Lusifa anafanya kizazi cha Mungu aliye hai. Ni wapi tumetelezea sisi wa dunia? Ni wapi tumepotelea ili mambo yakafanyike hivi? Lusifa alipojipata duniani, nia yake siyo kukula mahindi, na nia yake ikawa siyo kukula sukuma wiki, na siyo kukunywa maziwa ya ngamia au ya ng'ombe, bali na kujiburudisha na mioyo ya watu, na zaidi ya yote kunywa damu za binadamu. Ndio sababu unaona kinachofanyika pale wakati Ibilisi au ukipenda Lusifa anamoleka bwana yako au mke wako au familia yako. Hatujui ni wangapi wamezidi kufariki kila siku. Ukiangalia mambo haya ni mambo ya kutisha sana. Yaani, ikiwa gari inamenyana kichwa kwa kichwa na ingine, hii yote ukiangalia hiyo barabara ni safi zaidi, lakini unaona kile kinafanyika. Ukiangalia hiyo barabara imenyooka vizuri sana, lakini bali na haya, mwaga damu yuko kazini. Sijui binadamu ataaga mpaka lini. Nitakupa somo katika somo letu kwenye kitabu cha Mkristiano, tukiendelea kuona ufalme huu katika Mwanzo mlango wa 2:17. Katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 tunaona mfalme huyu amekalia pale, jinsi alivyoingia na akaingia na akaingia. Genesis chapter 2 verse 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapo ndipo Huyu Lusifa aliweza kufurahi sana, maana alipanga namna ambavyo atahakiki binadamu ameasi sauti hiyo. Baada ya kiumbe huyu anaitwa Lusifa, kiumbe wa kwanza, alipohakiki ameisikiza sauti ya Muumba, alisema atawindana na mwanadamu na kuhakiki ya kwamba amefanya aingie mautini. Dhoruba kama hii siyo ya kawaida, hapa kuna sababu. Na kwa sababu ya watu kuzembea katika kujitafuta, wanapoona dhoruba ya aina hii, wanainuka na kusema ni mambo ya kawaida. Hakuna kitu kinaweza mlemea Muumba ikiwa yeye ndiye Muumba. Kile kinafanya Muumba ajulikane ni kwa sababu alipoweka jua mahali pake na akaweka mwezi mahali pake, mpaka wa leo zingali ziko mahali pale. Na kwa hivyo, ndugu na dada msikizaji, mambo haya ni mambo magumu na mambo mazito sana, na mwenye kuyaweza siyo serikali ya mahali ulimo na siyo community ya mahali ulio. Hii ni Mungu tu anaweza. Na ndio sababu tunasema kwa Mungu ni kwema kwa kila binadamu. Tunapoona mapigo ya aina hii, sisi wote tunasujudu na kusali na kutafuta dua ya kujipatanisha na Muumba, kwa sababu maneno kama haya yanabeba mali ambazo tumetafuta kwa siku nyingi, na pia yanabeba uhai wa kila aliye karibu. Ningeulizwa, ningesema tukatafute mbinu ya kutafuta dua, na hata tukatafute sala itakayotuwezesha kumuomba Maulana bila kujali dini au mataifa, kwa sababu mambo haya yanakalia mataifa yote, yanakalia makabila wote, na kwa hivyo ni mambo mazito sana ya vibuga na hata mafuriko, na tena dhoruba sawia na upepo mzito. Ni mambo ya kutisha sana yanapoendelea kila kona katika dunia hii. Nitazidi kusoma andiko. Wakati ambako Muumba alipeana masharti, haikuweza kubakia masikioni pa watu wale kuheshimu walichokisikia, bali kwa dakika isiyo dakika binadamu alijipata ameasi, na kwa hivyo dakika siyo mingi akajipata ameambulia na kujipata ametumbukia kwa mauti. Tangia hapo mambo yakaharibika sana, kwa sababu mtu alimuasi Mungu. Na kwa hivyo ikawa sauti ya Mungu iliwakujia Muumba kwa sababu ya kudanganywa na ulimwengu. Hii dunia imekaa ikidanganya wengi. Katika Mwanzo 3:13, 12. Nirudie tena Mwanzo mlango wa 3, nisome 13 mstari, Genesis chapter 3 verse 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Sikiza vile Mungu anamuuliza binadamu wa kwanza, na yeye akapeana jawabu la haraka na kusema alijipata amedanganywa na akara. Angalia video hii, angalia video hii.
This place in the form of
Mwenyewe kukata kauli na kujijulia mwenyewe. Kama dhoruba inatokea hivi, watu kama hawa tungetamani waingie sehemu kibuga kinaua watu, mafuriko yanaua watu, mahali upepo unaua watu, na kutusaidia kukoroga na kuondoa vitu hizo zinalete mauti. Lakini kwa sababu ya dunia hatujui tunazidi kumkosea Muumba, hatujui tunazidi kumkasirisha kwa sababu ya mienendo hata na matendo. Mtu wa kwanza akaonywa akakosa kuonyeka. Sijui Muumba atatuonya hadi lini, maana tunayoyafanya yanafanya akasirike kila kunako kucha. Ni wapi kwema watu wetu kwa kukimbilia? Ni wapi tutahamia tujiepuse na mauti ya aina hii? Mungu hakuumba viumbe wakubane na haya, na katika mauti hakuna kabila, na katika mauti hakuna taifa. Ni kila mmoja anajipata amemezwa na mauti. Nisikize na uchambue haya. Kunayo mambo tunazidi kuyafanya yanafanya Muumba azidi kukasirika na kuona binadamu anazidi kushindana na yeye. Kitabu cha Mwanzo mstari wa tatu, mlango la tatu na kule kwenye mistari ya 14, Genesis chapter 3 verse 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo. Sikiza vile Mungu anazungumza na huyu nyoka. Akamwambia hivi, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe katika kuliko wanyama wote. Ehe, kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hapo ndipo tunaona laana imeanza kuelekea duniani. Kumbuka hapo awali laana haikuwa imefikia dunia kwa binadamu na kwa mnyama, ila kwa Lusifa wakati alifurushwa. Napo pale 15 mstari nizingatie, andiko linasema hivi: nami naweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, wewe utamponda kisigino. Tangu hapo vita vimetangazwa. Na kwa hivyo nataka usikize kwa makini na usikize tena kwa makini. Sikiza tena kwa makini. Niruke vazi hilo lote ili tuingie mstari wa 18.
Inasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Na kwa hivyo pale 19 inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utayarudi. Kweli kabisa, mwanadamu tukaona pale mwanzo alitoka kwenye ardhi, kipenda mchanga, na Mungu amemalizana na yeye, amemwambia mahali nilikutoa hapo hapo utarudi. Nataka uangalie katika video yangu uone mafuriko na uone umati ulio mahali pale, badala ya kukumbuka walio mahospitalini na wale walemavu na sehemu kuna vibuga. Na kuambia dhoruba ya kiajabu ya upepo ikatifuka uwanjani katikati. Watu wengi wanatembea katika upofu. Katika ulimwengu huu kuna ufalme mara mbili unaofanya kazi, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Ufalme wa giza umeungana kwenye sehemu mbili zenye kishindo. Ufalme wa kwanza, maana umegawanyika mara mbili. Wa kwanza unaitwa Masoniki, huo unajulikana kama ulimwengu mzima kwa sababu ni international, na kwa hivyo ni katika ulimwengu mzima. Ufalme au umegawanyika nafasi ya pili. Nafasi ya pili inajulikana kama magic, na kwa hivyo magic na Masonic zimetengana. Magic ni kitu kinatumika locally, kama ni bara la Afrika, kama ni bara la Kiasia, kama ni bara la Kiamerika. Hizo bara, kila bara ina uwezo wa kutumia magic, na magic inatumika kwa kufanya jambo lolote. Na aliyebuni nafasi ya magic anajulikana kwenye kitabu cha Mwanzo na anajulikana kama Enoko. Ndiye aliyekuja akibuni mambo kama haya. Binadamu akaona anaweza jifanyizia vitu, kama vile mtu wa kwanza aliweza kubahatika na kuona Mungu hamtosi. Kile alichoonywa asikifanye ndicho alikifanya. Vilevile watu wengi wanakataa kufuata roho aliye wa Mungu na kufuata roho aliye wa maroho. Hii ndio inafanya Mungu azidi kukasirika na kutuletea au kuachilia mauti kila kunako kucha. Na kwa hivyo wajibu ni wetu, tujue tutakalolifanya. Angalia maafa ya kiholela, maafa ya kutisha mno yanaibuka kila mahali, damu zikihitajika za watu, na kwa hivyo mauti imekukondolea macho. Hatujui tuende wapi. Ni vyema tujiulize ni kitu gani kinaendelea hapa duniani. Mauti inatukumba kila kunako kucha. Nataka tukiendelea na kuhitimiza, uangalie mambo haya yote, hata na we mwenyewe ujionee, uone siyo mambo ya kawaida, yana kule yanatoka. Mauti inazunguka kila mahali. Na hapa nataka uangalie tena na uone jinsi ambavyo mambo yalivyo. Kiangalia utaona kwa video yangu, watu walikosa kumwamini Muumba na wakaamini viumbe. Kiwango Mungu aliyeumba vyote anazidi kukasirika, na kwa hivyo maafa na mauti zinazidi kuongezeka, kwa sababu Muumba alikuwa mmoja na bado ni mmoja na atabaki mmoja. Na kwa hivyo dunia ikaraghai watu wengi Na kutoka kwa njia waliowekewa, kama mtu wa kwanza alivyokataa kuchukuana na ile barabara aliyoonyeshwa. Nikihitimiza, sikiza huyu ndugu anasema iko kuabudu miungu.
Hapa Zimmerman pali kunaitwa Mirema Drive. Hapa Mirema. Lakini watu wengi husema hakunanga kanisa za shetani. Watu wengi husema hakuna kanisa za shetani.
Tumejua ziko.
They are not sure kama hizo kanisa bado zi exist. Mi nataka kuambia kanisa za shetani ziko kwa
Tumeamini kwa sababu ya mauti na maafa, ndugu yetu.
za shetani na they are not sure kama hizo kanisa bado zi exist. Mi nataka kuambia kanisa za shetani ziko kwa wingi. Shetani anafanyiwa sacrifice day and night. Na sasa hapo nipo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya shetani.
Tuhakiki vizuri, maana ni wengi wasioamini, lakini nimewapa video ya kufanya waamini. Sema vizuri ndugu.
Kanisa za shetani ziko kwa wingi. Shetani anafanyiwa sacrifice day and night. Na sasa hapo nipo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya
Nataka najiomba ndugu, kwa kunyenyekea utuelekeze vizuri, unasemaje? Kwa sababu ulimwengu unapingana na wanaoabudu ni binadamu. Kwa hivyo tuelekeze vizuri tujue.
shetani anafanyiwa sacrifice day and night. Na sasa hapo nipo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya shetani.
Tunakuuliza, kanisa ya Shetani iko pande gani na iko wapi, ama ni countrywide ama worldwide? Tujibu ndugu yetu.
Hapo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya shetani hapa Roysambu inakuanga. Kanisa ya devil kwenye watu
Umetumwa na Mungu wakati ufaao uweze kutuelekeza, maana mauti ya ndege, mauti ya marikabu, mauti ya magari, mauti ya majengo, kila mahali. Tufundishe na utuelekeze mahali kanisa hilo iko.
Na sasa hapo nipo ndio nataka kukupeleka pahali kanisa ya shetani hapa Roysambu inakuanga. Kanisa ya devil kwenye watu hukuja sacrifice.
Nataka ujue Roysambu ni katika barabara ya Thika Road kutoka mji mkuu wa nchini Kenya Nairobi, hatua chache kutoka mji mkuu wa Nairobi. Na kwa hivyo anapeleka kila anayemtazama mahali hapo ili ukaweze kuelewa na kujua, lakini sio hapa. Ametuambia ni kwingi huyu ibilisi anaabudiwa. Tusikaulize ni kitu gani kinaendelea. Na kwa hivyo kuna usidani kati ya Mungu na ibilisi. Chaguo ni moyo wako na moyo wangu, utachagua nani? Maana nyakati ndio hizo na ndizo hizi.
Kanisa ya shetani hapa Roysambu inakuanga. Kanisa ya devil kwenye watu hukuja sacrifice, watu wa huko wanaleta watoto wanafanyiwa sacrifice. Nataka kuwaonyesha ndivyo muache kuona vitu zingine ni kama ndoto. Ndio hiyo. Ukiangalia vizuri utaiona. Acha niwaonyeshe vizuri. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Basi
Aha, they are not sure.
bila shaka ndugu ametuelekeza au kaka ametuelekeza, na hiyo ni upande wa Thika Road, mji mkuu wa Nairobi nchini Kenya, barabara ya kuelekea Kamiti Road, hatua chache kutoka maunganio ya barabara ya Thika Road ukitelemuka na sehemu ya upande wa Kamiti. Kabla hujaweza sana utakuta barabara inaitwa Milema. Ukifika hapo umefika. Watoto wengi kuna kipindi wamepotea mahali hapo na sehemu hizo. Ukipenda 44 ukipenda Base na ukipenda Kahawa West na ukipenda Githurai 45, ukipenda Kasarani. Watu wengi walizidi kupotea na maafa ikazidi kushuhudika na uuaji wa watu kuuana, lakini hii yote wanadamu wanapuuza. Katika dunia yote madhabahu haya yanatawala na yana usemi mkubwa wa kimfuko. Mie nataka kukuachia hapo, ukipenda niite OOYES Breaking News, na ukipenda tuite OYBN Breaking News. Naomba usubscribe kwa sababu ya the next video. Subscribe kwa sababu ya the next video. Nikienda kuhitimiza, ni kujiomba, ninajiomba kwako, najiomba hivi. Iko kampuni imejitolea kukusaidia katika kujiendeleza kwa teknoloji ya kisasa. Ukipenda, hii kampuni imesaidia watu wengi sana katika kujiendeleza katika mambo tofauti wa tofauti. Ukipenda iite Cybersoft. Nirudie tena, kampuni hii inaitwa Cybersoft. Itakusaidia katika mambo mengi ya kisasa. Ina mambo chungu chungu, itakusaidia kujiendeleza. Unaweza ingia ukaweze kugongo Cybersoft. Utawasiliana na wao kupitia email yako ama kupitia namba ya simu yako, na mtasaidiana na wao, watakusaidia pakubwa. Wanajiita Cybersoft Innovative Technology Solution for Government and Business. Your trust partner for Angle, result driven and solutions, wide range of business solutions, technology consulting, website, mobile development. Sio wengine bali Cybersoft. Wasiliana na wao kupitia Ugongo Cybersoft, utasaidika kujiendeleza ki website, ki mitandao, katika biashara na katika uwekezaji. Ukawe na wakati mwema hadi wakati mwingine, lakini naomba subscribe kwa sababu ya the next video. Goodbye.